Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na mzozo ambao unashuhudiwa kwenye muungano wa upinzani ambapo kwa mara nyingine yule ambaye ni aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, amejitokeza na kuweza kumjibu yule ambaye ni naibu kiongozi wa chama hicho, namzungumzia Cleophas Malala, kuhusiana na uteuzi wa Mukhisa Kituyi kuwa msemaji wa upinzani. Kulingana na Gachagua ambaye amezungumza siku ya leo, ameonekana kutofautiana pakubwa na yule ambaye ni Mheshimiwa Malala, akiweka wazi kwamba sasa si eti kwamba kila mahali wataweka vijana, bali Mukhisa Kituyi atawekwa pale kwa sababu yeye ako na experience ikilinganishwa na vijana. Hata hivyo, Gachagua ameonekana kumuunga mkono Cleophas Malala, akiweka wazi kwamba sasa bado kuna vijana wengi ambao wameweza kuteuliwa kwenye nyadhifa mbalimbali, lakini kwa sababu Mukhisa Kituyi ako na experience ama kuna tajriba ya kutosha, basi anafaa kuweza kushikilia kwa nafasi ya kuwa msemaji wa upinzani. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia Cleophas Malala aliweza kupinga vikali uteuzi huo ambao ulifanywa na Gachagua, akisema kwamba Mukhisa Kituyi hana zile sifa ama hana hizi zile qualities za kuwa msemaji wa upinzani. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda kuna mgawanyiko ambao tayari umeanza kushuhudiwa kwenye upande wa upinzani, ambapo mtazamaji, tuliweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Cleophas Malala alijitokeza peupe na kuweza kupinga hatua ama uteuzi wa Mukhisa Kituyi kuwa msemaji wa upande wa upinzani. Na pia tumeweza kushuhudia viongozi kama Cleophas Malala na pia viongozi kama kina Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka, kila mmoja anaonekana kuwania kiti cha urais, lakini sasa hii leo Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba yeye ndio sasa kingpin na yeye ndiye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Hebu tuweze kumsikiza tu Riggy G akimjibu yule ambaye ni Mheshimiwa Cleophas Malala. Na je, unafikiria kwamba kuna mgawanyiko?
Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Si ndio? Candidate mo na pale kwa secretariat juzi tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukhisa Kituyi hapo atusaidie, na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala, kijana shupavu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri, lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee, inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na maGen Z na millennial ndio wanasukuma kazi hapo kwa secretariat na wanapanga kazi nzuri sana, na tuko na imani na vijana maGen Z na mamillennial, lakini lazima tutafute mtu mmoja iko na experience ya kuwa guide na kumentor hao, si iko namna hiyo? Na huyu Dr. Kituyi is experienced internationally, na tukaona ile experience yake akuje kwa hiyo secretariat asimamie hao vijana ndio tuweze kufaulu. Na nimeongea na Cleophas Malala nikamwambia asikuwe na wasiwasi. Yeye anataka tuweke vijana wote tupu kila pahali, hata pale kwa chama yetu ya DCP amejaza maGen Z na millennial, ndio wanatawala sisi pale, na anafanya vizuri kwa sababu lazima hao maGen Z na millennial watusaidie, lakini pia lazima tutafute mtu mmoja wawili wako na experience, wanakaa na hao vijana wetu wanawaguide. Vile mimi nakaa na akina Methu, akina Gacheri, akina Karongo, ninawasaidia. Si iko namna hiyo? Si hapo tukuwe na mtu mmoja iko na experience ya kusaidia vijana. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, all of us are speaking the same language.